Goli la Selemani Mwalimu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, offside ya Prince Mpumelelo Dube katika mchezo wa Kariakoo umeleta maswali mengi kwa bodi ya ligi, hasa TFF wakiuliza maswali. Tunayo maswali gani ambayo umeweza kuyauliza? Tunayo hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, niko na Alois Sagara, lakini kabla hujaanza kupitisha kunako hizo ambazo nilikwambia swala la offside ya Prince Mpumelelo Dube, goli la Selemani Mwalimu katika mchezo wa dabi, nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora za kisasa hapa Tanzania. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside. Wengi wanapenda sana kusema Riverside kwa sababu ndo mtaa tajwa zaidi. Yaani ukitaja Riverside, ukimwambia Mabibo Hostel mtu anaona kama Mabibo Hostel.
Unamchanganya hivi Riverside,
Ehe, sasa ukimwambia Riverside, ukimtajia huo mtaa ndo unakuwa rahisi.
jina lake ni tajika zaidi.
Yes, ni tajika zaidi au ndo sehemu rahisi au
Na juzi kati hapa bwana, nilikuwa maeneo ya Riverside hapo, kuna kijiwe changu kimoja hivi wanaenda kupiga piga story mbili tatu za kimichezo.
ndio.
Si mimi mtu wa michezo bwana.
Ndio. Mtu wa michezo.
Sasa pale nikakuta pia kuna pool table ya tennis, watu wanasukuma kete pale ikiwa napendeza zaidi, na kukaribisha na wewe weekend hii ukipata muda basi nitakusogeza pale Riverside uweze kuenjoy kutumia pool table za tennis.
Naam. Tuwepo pale. Bwana, ni mabingwa kutengeneza pool table bora za kisasa. Namba zako zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco, unaruhusu kuwasiliana nao. Alois Sagara, tuanze ni hivi. Tunaanza na taarifa inatoka bodi ya ligi. Baada ya mchezo wa Yanga na Simba katika pale visiwani Zanzibar, kumekuwa na matukio ambao watu wameanza kuhitaji VAR, na inakumbukwa msimu wakati unaanza, subiri.
Yes. Hasani, tuweke hapo sawa, sio kumekuwa na matukio, ni mwendelezo wa matukio.
Yes. Achana mwendelezo, matukio tunayo, tunayajua yako mengi, madudu ya kwetu ya waamuzi ni mengi.
Yako mengi. Yeah.
Lakini baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kutamatika pale visiwani Zanzibar, kulikuwa na matukio mawili hasa makubwa, yani matukio makubwa mawili ndo yanayotajwa kwa ukubwa. Likitajwa goli la Selemani Mwalimu, baadaye ikitajwa offside ya Prince Mpumelelo Dube, wakisema kwamba kwa jicho la kawaida huenda ingekuwa rahisi, ingekuwa ni ngumu kung'amua lile tukio, ikahitajika VAR.
Dube. Ngumu sana kung'amua hayo matukio.
Maswali yakarudishwa katika bodi ya ligi, hasa TFF wanaulizwa hapo kabla huja TFF ambayo inaongoza mpira wetu wa Tanzania, na swali kubwa wakiuliza VAR ziko wapi na kwa nini hazijaanza kutumika, ile hali wakati mwanzo msimu unaanza huu tulipewa taarifa kunako ujio wa VAR nchini Tanzania, hasa msimu huu, na tulishapewa taarifa njema kwamba zinaanza kutumika.
Yes. Haswa msimu huu. Na kozi watu wakaanza kupewa mafunzo.
Sasa kwenye swala la kozi mpaka sasa tunavyozungumza, walituambia kozi zinazotolewa na FIFA za VAR zimekaa kwenye moduli 6.
Yes. Yes.
Hivi moduli ni Kiswahili phases 6, awamu 6.
Au phases, awamu sita.
Na kwa sasa tunavyozungumza, Alois Sagara, Tanzania wanaosoma ambao ni waamuzi wanaochukua hiyo kozi mpaka sasa wamefikia phase ya 4.
Yes. Ndio. Kwa bado phase mbili kukamilisha hizo phase sita za mafunzo
Bado phase 2 kukamilisha mafunzo. Taarifa inasema kwamba ni mpaka zije zitatumia muda mrefu, ili hali walishatuambia kwamba mwanzoni wa msimu zinabidi zianze.
zitumike.
Na hiyo kozi tunaambiwa kozi inachukua miezi sita sita. Kwa ina maana phase ya kwanza miezi 6, ya pili miezi 6 mpaka 6.
Zikamilike zote sita.
Sasa tuko kwenye phase ya 4.
Ya nne.
Kwa ina maana miongoni mwa masuala ambayo tunaanza kuyajibu hapa ya VAR, kwa nini bado haijaanza kutumika, uwepo wa elimu nayo inayotolewa na FIFA. Kumbuka hii ni FIFA ndo kushirikiana na yes, wanaratibu hilo swali la kwa ndani ya hiyo misimu ambayo tumeambiwa phase 4, na kwa sasa wako ya 4, kwa ina maana bado 2 zinahitajika ili kukamilisha 6.
Yes, ndo anaratibu hilo swala lenyewe. Okay.
Tunaanza hapa Alois. Sasa mimi na hapo sasa swali langu ambalo tunaanza kulijadili mimi na wewe.
Yeah.
Leo hii watu wanalilia VAR. Lakini na chini anasema kwamba VAR zinabidi ziwe kwenye viwanja. Wataanza ile program ya kwanza kutengeneza VAR au kuweka VAR viwanjani, itaanza na viwanja vikubwa.
Yes. Viwanja vikubwa ikiwemo Benjamin Mkapa, Azam Complex, KMC pia unatumika kwenye mechi nyingi, Meja Jenerali Isamuhyo.
Yes, ina maana tunavyozungumza viwanja Benjamin Mkapa, utaitazama Azam Complex, KMC, basi ina maana sasa kuna baadhi ya viwanja vya kule mikoani hapa vitafanya kusubiri kwanza.
Vyenyewe vitafanya kusubiri kwanza. Hapo mimi nina ukakasi kwenye hiyo. Ngoja kwanza nianze na jinsi huu mchakato unavyoenenda.
Ndio.
Kwanza tunapaswa tufahamu gharama zenyewe. Na pasina shaka hata aliyetoa taarifa alitaja gharama, mamilioni ya pesa.
Za kila kitu na ndio.
Bado kuna watu ambao wataendesha hizo system watahitaji pia kulipwa. Kwa wanahitaji human resource, lakini pia wanahitaji tunasema ni money resource, kwamba ile rasilimali pesa na rasilimali watu vyote viwepo kwa pamoja.
Ndio. Rasilimali watu, ndio.
Hivyo vitu vitaenda sambamba kwenye utekelezaji wa swala hili.
Kwa pamoja. Ndio.
Ugumu ambao unaweza kukutana nao ndio kama huo, kwamba Wanaplani kuweka kwenye viwanja vikubwa kwanza, na lengo langu ni kwamba hivi viwanja vikubwa nadhani vitakuwa vya hapa Dar es Salaam, ambavyo ni hivi vinne ambao mara nyingi vimekuwa vikitumiwa na hizi timu zetu ambazo tunaamini ndio timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Ukimtaja Azam yuko Dar es Salaam, ukimtaja Simba, Yanga wote wako Dar es Salaam, ukienda KMC wako Dar es Salaam.
Za ndio. Wako Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuna kitu pia mimi nakipata akilini mwangu kwamba ni kama vile wanatengenezwa upendeleo.
Ndio.
Sikatai hizi kwanza kwa phases kwamba tunaanza phase ya kwanza tutatumia hivi viwanja vikubwa and then tutaendelea kufanya installation ya VAR kwenye viwanja vingine huko mkoani.
Ya, ndio. Ndio.
Sipingani na hiyo. Lakini vipi huyu Pamba Jiji ambaye atacheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba au Nyamagana, atacheza labda dhidi ya Azam FC au dhidi ya Dodoma Jiji, alafu kuna incident muhimu zikatokea lakini mwalimu akashindwa kuzingamua kwa jicho la kawaida, ukaona kulikuwa kuna uhitaji wa VAR, mwamuzi kupata marejeo ya picha mara zaidi ya mara mbili mara tatu, ili aje afanye maamuzi sahihi, na hiyo isifanyike.
Ndio. Ya Azam au Simba, ndio. Kiwanjani. Ndio. Yara, ndio. Ndio.
Mwisho wa siku labda kuna timu moja ikawa imenyongwa, imeshindwa kupata matokeo stahiki kutokana na hiyo incident ambayo imetokea.
Ndio.
Huyu Pamba Jiji au Dodoma Jiji ataichukulia vipi bodi ya ligi au hata shirikisho? Tayari hapo tunaenda tunatengeneza kitu kinaitwa classes, kwa maana ya matabaka, kwamba kuna timu ambazo inaonekana zenyewe ni special sana.
Controversy ni tayari zimetokea, ndio.
Hizi alama tatu ambazo kila timu wanaingia uwanjani kuzipambania wenyewe, kuna timu ambazo wanazipatia uzito kwamba alama tatu za Simba, alama tatu za Yanga zinapaswa kuangaliwa kwa jicho sio ambalo sio la kawaida, kuzichunguza sana hizo alama tatu mpaka zinapokuja kupatikana.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu Mtibwa Sugar anayecheza Manungu, huyu Pamba Jiji anayecheza Nyamagana, huyu Dodoma Jiji anayecheza Jamhuri pale Dodoma, wenyewe alama zao tatu basi wamewaacha liwalo na liwe, wenyewe hawana haja ya kuwepo kwa VAR ili kungamua incidents.
Na liwalo na liwe, ndio.
Mimi kitu ambacho nashauri kwanza kwenye hiyo point ni kwamba wahakikishe kama kweli wanataka kufanya installation kwenye viwanja vyetu, installation ya VAR kwa maana video assistant referee, wanapaswa kufanya kwa viwanja vyote, kwa sababu hizi timu hasani zinashiriki ligi moja, zote zinapambana kushinda ubingwa, kushiriki michuano ya kimataifa na zinaepuka kutokushuka daraja.
Ndio.
Leo hii kwa mfano timu kama Mtibwa Sugar, timu kama Kagera Sugar imeshuka daraja.
Ndio.
Sasa vipi kama akijitokeza akasema bwana yeye, kwa sababu uwanja wangu wa Kaitaba hamjaweka VAR, kuna baadhi ya incident ambazo zilitokea kwenye michezo yangu, mwamuzi angepata fursa kwenda kureview yale matukio, pengine alama tatu ambazo ningekuwa nazikusanya zingenisaidia mimi kutokushuka daraja. Ina maana atakayeshuka daraja atajiona yeye yani ni kama vile ametengenezewa kuporomoka kule, na atakayeshinda ubingwa ni kama vile alipangwa kuja kushinda.
Daraja, ndio.
Nasema kupangwa kwa sababu gani? Hakuna utofauti wa alama tatu anazopambania Yanga kwenye michezo yake, anazopambania Simba kwenye michezo yake, na alama tatu anazopambania Ken Gold kwenye michezo yake, anapambania Kagera Sugar kwenye michezo yake, anapambania hata huyu Dodoma Jiji kwenye michezo yake. Alama zote zina uzani sawa. So ili kuleta usawa kwa hivi vilabu wanapaswa kuweka huo mfumo kwenye viwanja vyote.
Sawa, ndio.
EPL walipokuja na hiyo ajenda na kukubaliana kwamba tunakwenda kutumia VAR kwenye ligi yetu, ligi kuu soka nchini Uingereza, walifanya installation kwenye viwanja vyote, sio Old Trafford, sio Craven Cottage, sio Villa Park, sio Stamford Bridge, sio Emirates, viwanja vyote waliweka installation ya VAR.
Ndio. Ya VAR, ndio.
Hiyo inakwenda kutengeneza usawa, ili hali siku mtu akishuka au ameshuka yeye mwenyewe, lakini kama kuna bingwa pia amepatikana, apatikane bingwa ambaye amepatikana kihalali, sio onekana kwamba mmoja alikuwa favored kuwa bingwa na kuna mwingine alikandamizwa hadi kuja kushuka huku chini.
Au amepatikana kwa halali, ndio. Ndio. Aloisi, unaweza ukiangalia gharama ya kufanya installation ni zaidi ya milioni 280 mpaka kwa kiwanja kimoja mpaka 400, 420.
Kwa kiwanja kimoja. Yes.
Hizo ni milioni za fedha tunazozungumza. Kwa ina maana ili VAR zikae kwenye kila kiwanja ni hiyo fedha ambayo ni fedha ndefu sana. Inahitaji uwekezaji mkubwa. Leo hii mpaka kuna baadhi ya timu zipo hazina hata viwanja. Si uhalisia, kuna timu leo zinatumia, na hizi ukija kuzitazama timu nyingi ambazo zinakuwa kwenye mikoani, nyingi huwa zinatumia viwanja vya CCM ambavyo sio viwanja vyao mama, sio?
Yes.
Leo tunawaza leo kama hii gharama tu kufanya installation ya VAR kwenye kiwanja kimoja, gharama ni hii kubwa iko hivi. Je, timu gani zitaweza kumudu gharama hii ya kuweka VAR kwenye kiwanja kimoja kimoja? Umetolea mfano tulikuwa tunaizungumzia Manungu Turiani. Kuna swala la umeme ambao tulikuwa tunazungumza, unahitaji umeme ambao hiyo yote iko ndani ya gharama, watu wa kuendesha. Leo kama kozi tu tunavyozungumza sasa ndo kwanza wako phase ya 4 na tayari na TFF wamesema kwamba vitakavyoanza kutumika au installation itakapoanza itaanzia na viwanja vikubwa, ina maana vitaanzia viwanja vingi vya Dar es Salaam ambavyo tunatarajia. Kumbuka tunaelekea AFCON 2027 na sisi mwakani Tanzania ni miongoni mwa waandaaji, sisi Kenya, Uganda.
Na saba mwakani.
So kwa ina maana ukiangalia lazima viwanja vingi, lazima VAR iwepo kwa vyovyote vile, VAR lazima iwepo.
Yes. Iwepo, yeah.
Kwa ina maana kwa swala la installation hapa kwenye viwanja vikubwa itakuwa vimekliki, lakini bado unapokuja swala la ligi kuu VAR kutumika, ndipo kutakuja na mashaka ambayo unayazungumza wewe. Leo kilichotufanya tukae tuzungumze ni incident ya Selemani Mwalimu kule visiwani Zanzibar, goli lake offside ya Principal Melelo Dube, lakini tunasahau kwamba kabla hiyo mechi kuna mechi ilichezwa nyuma yake ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo.
Yes.
Mwalimu Juma Mgunda alitoka hadharani akalalamika akasema kama wao walipewa mkwaju wa penati, ili hali vipi wa kwetu ambao ulitafsiriwa kwamba ilikuwa ni fair contact ya kawaida, kwamba labda mtu inaweza kusema mwamuzi alitafsiri kama jamaa alijiangusha kwa sababu hakuweka faulu yoyote wala hakuweka chochote.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ina maana ni kama jamaa alifanyaje, alijiangusha kwenye 18 ili hali aliguswa pale napo VAR ilihitajika. Je, Namungo huyu naye akitoka akasema akalalamika, kama nyinyi mnataka kuwa favor au kutafuta alama kwa hawa, je sisi inakuwaje? Option zangu ikawa na option mbili.
Yes.
Nikawaza kwa nini kama kwenye mechi ya dabi ni wanakutana wao kwa wao, VAR kwa nini inaweza ikatumika? Kwa sababu kama mechi ya Simba na Yanga VAR itatumika, ni wao kwa wao, ina maana zile alama zao sita ambazo watacheza kwa pamoja zitalindwa wao kwa wao. VAR naona kwa mawazo yangu binafsi, VAR ikifanyika itumike kwenye mechi zao, kama waliweza kutumia mpaka waamuzi sita kung'amua mechi moja ya Simba na Yanga, je, ambako kuna VAR ipo, kwa nini isitumike kung'amua mechi yao? Hata wengine wasipotumia VAR, kwa sababu ikitumika Simba na Yanga, kama leo Simba na Yanga tunaweza kufanya mpaka kwenda kumtafuta mwamuzi kutoka nje, kwa nini tusitumie VAR ilhali kama zitakuwa tayari katika Simba na Yanga?
Asani, kumbuka hata hii VAR ambayo unaisema hapo, kwa nini unaipa kipaumbele sana na kuiamini kwamba ndio itakwenda kupelekea kupunguza hizi changamoto ambazo tumekuwa tukisumbuka nazo za uamuzi kwenye ligi yetu.
Ndio, ndio,
VAR inampatia mwamuzi kwenda kureview, inampatia fursa kwenda kureview tukio ili kuja kufanya maamuzi sahihi. Anayefanya maamuzi ni nani?
ni refa, ndio,
Ni refa yule yule mwenyewe, ni binadamu wa kawaida ambaye siku zote tumekuwa tukisema kunakuwa na makosa ya kibinadamu ambayo anayafanya.
ya kibinadamu, ndio,
Kuna teknoloji pia inatumika. Kuna mwamuzi anavaa saa ya kuamua goal, inaitwa goal line technology.
ndio,
Mwamuzi anavaa saa mkononi, mpira ukipigwa ukavuka mstari ikabainika kwamba ni bao. Kama kulikuwa kuna incident ambayo unaona inapiga mwamba wa juu, mpira unaingia ndani afu unarudi unaokolewa.
wa juu, ndio, ndio,
Incident kama hizo huwa zinakuwa na mkanganyiko wa maamuzi. Mpira ukishavuka ule mstari wa goal line, hii saa huku ina detect, inapiga alarm, inatoa kiashiria kwamba tayari mpira umeivuka mstari na ni goli halali.
ndio, umevuka mstari, ndio,
Mwamuzi moja kwa moja ananyoosha katikati, watu wanakwenda kuanza na bao linakuwa limeruhusiwa.
ndio,
Hiyo ni technology imefanya maamuzi kupitia goal line technology. Yani mpira wamewekea chip ambao wameconnect na ile saa, ina detect, inafanya maamuzi, mwamuzi anafanya ishara tu kwamba ni goli, saa imelia, twende katikati ya kiwanja.
ndio, saa imelia, ndio, twende katikati ya kiwanja, ndio,
Lakini ukija kwenye issue ya VAR, mi naona ni kama vile technology inampatia mwamuzi fursa ya kureview, lakini kwenye maamuzi, mwamuzi wa mwisho anabaki kuwa referee mwenyewe ambaye ndio kwa katikati ya kiwanja kusimamia kanuni na sheria zile 17 za soka.
ndio, refari mwenyewe, ndio, 17 za soka,
Kwa hiyo kama waamuzi wetu wakishindwa kuwa na uweledi kama ninavyosema siku zote, maana mimi sijawahi kuamini kwamba hawa akina Nasoro Mwinchui, wakina Mrope wanashindwa kutafsiri zile sheria 17 za soka.
ndio,
Sitaki kuamini huko, na nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kwamba hawa kweli wameshindwa kuzitafsiri vizuri zile sheria 17 za soka kiwanjani.
ndio,
Hawa waamuzi hata kama zikija VAR, kama kuna influence fulani, kama kuna ajenda binafsi ziko nyuma yao, bado itakuwa ngumu.
nyuma yake,
Mwamuzi atapata fursa kwenda kureview tukio, atarejea mara kwa mara, mara moja, mara mbili, mara tatu, hata mara tano mpaka mara saba.
ndio,
Kuna baadhi ya incidents zinatokea, mwamuzi anatumia takriban dakika 4-5 ana review lile tukio kwa engo tofauti tofauti ili aje afanye maamuzi. Sasa waamuzi wetu akishindwa kuwa na uweledi, kuithamini kazi yao, kuziheshimu sheria na kanuni 17 za soka, still anaweza akapata hiyo nafasi ya kwenda kureview, ila akaja akafanya maamuzi ya ajabu. Nazungumza hivyo kwa sababu EPL kila weekend mechi zinavyochezwa, Hassan, kuna kuwa na malalamiko mengi, na kuna baadhi ya vilabu walishaandika hadi proposal kwamba hizi VAR ziondolewe, maana bado kuna matatizo yanajitokeza yale yale. Mwamuzi anapata fursa ya kwenda kureview tukio, bado anakuja anatoa maamuzi au uamuzi ambao ni kinyume kabisa na tukio ambalo lilitokea na alichokuja kukiamua mwamuzi. Kwa mwamuzi ndo anakuwa final decision ndani ya kiwanja. Bado hazitosaidia kama waamuzi wetu Watashindwa kuziheshimu sheria na kanuni 17.
Msimamo wako wa mwisho, VAR itengenezwe au hiyo isije kabisa?
No, VAR inaweza ikawepo. Wale waamuzi ambao watachagua kuwa weledi kwenye kazi zao, wakawa na uweledi, basi wataifanya kazi vizuri na VAR itawasaidia kufanya maamuzi yao kiwanjani.
Ndio.
Lakini kwa waamuzi ambao watakuwa na kengeuka na kushindwa kuziheshimu zile sheria 17 za soka, still bado wataendelea kufanya madudu haya haya ambayo tunayashuhudia wanayafanya hata kama hakuna VAR.
Ndio.
Cha kumalizia ni kwamba VAR tusione kwamba ndio suluhisho ambalo tunahitaji. Hata huko Ulaya wenyewe wamezishindwa, ila bado wako nazo, ila kiuhalisia wamezishindwa, maana kila wikendi kunakuwa na malalamiko mengi sana kwenye michezo ambayo inakuwa inachezwa. Kitu cha muhimu zaidi Hasani ni kuwapa maelekezo hawa waamuzi, kuwasisitiza kuziheshimu sheria na kanuni 17 wanapokuwa wanazitafsiri pale kiwanjani.
Sheria 10 ndio.
Sio kwamba haiwezekani. Juzi Sadi Mrope kachezesha mechi ya Azam
Ya Azam na Pamba Jiji.
na Azam na Pamba Jiji.
Ndio.
Kuna kadi nyekundu kapewa Faisal, lakini kuna baadhi ya waamuzi kutaka kumpa kadi Faisal kadi nyekundu anapata guts. He, huyu ni Faisal Salum, mchezaji mkubwa, anacheza timu kubwa, acha nifanye fair, nimpe njano. Wengine tena anaweza kamuonya hata kwa mdomo, acha akachana naye. Kwa sababu gani? Ni Faisal Salum, anacheza timu kubwa na ni star. Lakini kuna incident hiyo hiyo ataifanya mtu mwingine, atapigwa kadi nyekundu na hakutakuwa na maelezo yoyote.
Alois Sagara anamaliza point yake ambayo nimetoka nayo kwake ni kwamba VAR sio solution sahihi la makosa ya kibinadamu wanayofanya waamuzi. Kwa upande wangu mimi ningekwambia bana, VAR huenda ikawa solution la kupunguza matatizo ambayo yanajitokeza kila mchezo. Tukitoka baada ya mechi unaweza kusema wewe una makosa ya kibinadamu. Wewe ambao unatutazama ndani ya Data Sports, una maoni gani kuhusu hili? VAR ziwekwe au unaona ungana na Alois Sagara kwamba VAR sio solution? Je, VAR inawezekana ni solution kuondoa haya makosa ya kibinadamu ambayo amekuwa kila siku nje ndani? Nilikuwepo visiwani Zanzibar, namaliza, nilikuwepo visiwani Zanzibar kwenye mechi ya Simba na Stellenbosch.
Wakati huo Steve Barker akiwa kule.
Mwamuzi alikuwa wa katikati, alikuwa ni Bundala.
Jackie.
Jackie Bundala ndo alikuwa katikati. Ilipigwa incident, unaikumbuka foul alipiga Jean Charles Ahoua, aliipiga Kibu Dennis, ule mpira ukanyoka, Kibu Dennis akaugusa ule mpira. Lakini foul aliipiga Ahoua mpaka golini. Mwamuzi akaenda kutazama kwenye VAR.
Kama Kibu Dennis alikuwa kwenye eneo la kuotea,
Uhalisia ya Kibu Dennis alikuwa kwenye eneo la nini?
Offside.
La offside. Lakini mwamuzi aliporudi aliweka wapi?
Kati.
Aliweka kati. Bana, tunamaliza hivyo bana. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia kazi, si mtu mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye.